Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi ala al-islam was-sunnah wa ala manhaji salaf al-ummah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'du, فيا حماة الإسلام والإيمان وحراس العقيدة، أحييكم بتحية مباركة من عند الله، فحيوا بأحسن منها أو ردوها كما أمركم الله في قوله تبارك وتعالى: وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumhimidi Allahu jalla jalalu na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo tumekutana hapa katika muhadhara huu ikiwa ni kukamilisha muhadhara ambao tumeuanzia katika siku ya jana, bali ni kukamilishia kuanzia kwenye kalima ambayo tumeifanya juzi siku ya Alhamis. Tulizungumzia namna gani mwanadamu anatakiwa kuchukua tahadhari kutokana na vitimbi vya Iblisi alayhi la'natullah, na tukafahamishana ya kwamba Iblisi alayhi la'natullah ana hatua za kumpoteza mwanadamu, na ndiyo maana Allah akasema, ya ayyuhalladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan, enyi mlioamini msifuate hatua na nyenendo za shetani. Kisha jana tukaelezana ya kwamba kuna faida kubwa na fadhila kubwa ya Muislamu hususan mwanasunna kujipamba na tabia njema, na kuna madhara makubwa ya kujipamba au mtu kusifika na tabia mbaya. Sasa ukiunganisha maudhui hizo mbili, namna ya upotezaji wa shetani na kupambika Muislamu hususan mwanasunna kupambika na tabia njema, leo tunakamilishia kwa muhadhara unaosema baadhi ya sifa mbaya ambazo wamepambika nazo baadhi ya watu wa sunna, sifa mbaya ambazo wanasifika nazo baadhi ya watu wa sunna. Na mhadhara wetu wa leo utaongozwa na kauli ya Allah tabaraka wa taala inayopatikana katika suratu Fatir, takriban sura ya 35 kwenye aya nambari 8. Mwenyezi Mungu anasema, afaman zuyyina lahu su'u amalihi faraahu hasana fa inna Allaha yudhillu man yasha'u wa yahdi man yasha' fala tadhhab nafsuka alayhim hasarat inna Allaha alimun bima yasna'un. Hii aya ndiyo itakayokuwa inatuongoza katika mhadhara wetu wa leo. Isikilizeni vizuri kwa umakini. Mwenyezi Mungu anasema, afaman zuyyina lahu su'u amalihi faraahu hasana, hivi umemuona yule ambaye amepambiwa uovu wa matendo yake au matendo yake mabaya, tabia mbaya, yeye amepambiwa, faraahu hasana, yeye akawa anaiona ni nzuri. Kiuhakika isiyokuwa na mashaka, hii tabia mbaya inadhuru na madhara yake sio kwamba ni madhara yenye kujitegemea kwake, yamebakia kwake, ni madhara ambayo ni mutaaddi, yanakiuka kwake kwenda kwa jamii, kwenda kwa wengine. Faraahu hasana, lakini kwa masikitiko yeye anaona zuri Na kwa bahati mbaya anasibisha kwamba hii ndiyo manhaji ya sawasawa, hii ndiyo manhaji ya salafi, hii ndiyo manhaji ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Zuran waftira. Sasa Allah anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, fala tadhhab fa inna Allah yudhillu man yasha wa yahdi man yasha. Hakika Allah anamuacha kupotea amtakaye na anamuongoza amtakaye. Sasa wewe mtume wangu na wewe mfuasi wa mtume, fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat, isiteketee nafsi yako juu yao watu hawa kwa kuwa na hasara na majuto, ukahuzunika sana. Ukishafanya wajibu wako wa kuwaambia na kuwakumbusha tabia mlionayo ni mbaya na shetani ndiyo amekupambieni tabia hiyo, ukishakulifanya hilo wajibu wako umekwisha. Usiache nafsi yako ikateketea kwa majuto, kwa sababu wao wanaangamia. Wache. Mwenyezi Mungu anamaliza kusema inna Allaha alimun bima yasnaun. Msifikiri kwamba Allah haoni. Allah anayaona yale ambayo wanayafanya. Sasa kwa kuunganisha muhadhara wa jana na kalima ya juzi, wanavyona nasema hivi, sikilizeni vizuri haya maneno ili mnasibishe mada hizi mbili. Vipi shetani anampotoa mwanadamu na nini madhara ya tabia mbaya? Angalia, wanasema wanavyoni katika al-Mukhtasar fi tafsir, inna man hassana lahu ash-shaytanu amalahu as-sayyi, hakika yule ambaye shetani amempambia tendo lake baya, tendo ni baya lakini shetani kalipamba kwake, fa'taqadahu huwa hasana, akaliitakidi lile tendo ndo zuri na ndiyo ibada na ndiyo manhaji ya sawa sawa kufuatwa, kumbe shetani ndo kampambia hivyo. Laisa kaman zayyana lahu Allahu alhaq, huyu sio sawa na yule ambaye Mwenyezi Mungu atampambia haki. Haki Mwenyezi Mungu akampambia akaiona kuwa ni nzuri, fa'taqadahu haqa, akaitakidi kwamba hii ni haki, hali ya kuwa ni haki kweli. Hawawezi kuwa sawa watu hawa. Mtu mwenye tabia mbaya chafu inachukiza akaiona kuwa ni nzuri, umlinganishe na yule ambaye mwenye tabia nzuri yenye kupendeza halafu akaiona kuwa ni nzuri. Hawawezi kuwa sawa watu hawa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala humwacha kupotea amtakaye na humuongoza amtakaye, la mukriha lahu, hakuna mwenye kumlazimisha Allah kwenye hilo. Anafanya kwa maamuzi yake, akiamua kuwaachia fulani na fulani, nendeni huko katokomeeni, hakuna mwenye kumlazimisha Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo anaambiwa Mtume SAW sallam asiiangamize nafsi yake kwa sababu ya huzni juu ya upotevu wa watu kama hawa. Allah tabaraka wa taala anaona yale wanayoyafanya. Aya hii ya 8 katika Suratu Fatir ndiyo itatuongozea kikao chetu hiki cha leo. Nataka tusikilizane vizuri. Kuna tabia mbaya ambayo tunasifika nayo sisi baadhi ya watu wa sunna. Ni tabia mbaya, tena mbaya sana, na katika vinywa vya wanaovyuoni wenye tabia hizi wananuka vibaya, wanasemwa vibaya, lakini wao zayyana lahumu shaitanu amalahum sayyi, shetani amewapambia tendo lao hilo baya, faraauhu hasana, wao wakaliona tendo hilo kuwa ni zuri mpaka leo, na lanasibishwa kuwa ndio tendo la sawa, na asiyekuwa hivyo haelewi manhaji ya sawa sawa, haelewi manhaji ya salafi kisawa sawa. Siku moja Al-Allama Al-Fauzani alipokuwa amemaliza kusomesha baadhi ya vitabu katika msikiti wake, ana halqa baada ya sala ya alfajiri. Alipomaliza kusomesha, kuna mwanafunzi akamwambia shekhe maneno haya yafuatayo. Tunaingia katika maudhu, twasoma maneno ya wanavyuoni. Kwa hivyo hapa pahala panahitaji umakini, kwa sababu hasemi fulani. Akisema fulani twaweza kasema fulani tu yawache. Twanukuu maneno ya wanavyuoni tuelewe vipi wanavyuoni wanazingatia tabia mbaya ambazo watu wanaziona kuwa ni nzuri, alafu zanasibishwa na manhaji ya Sunna wal Jamaa. Akaambiwa hivi, ahsana Allahu ilaikum nukhtimu bihadha sual. Shekhe, tunamaliza darsa yetu leo kwa suala hili lifuatalo. Hal min kalimatin mubarakatin, je, kuna neno lolote ambalo litakuwa na baraka ndani yake? Tuwajjihunaha, Mutakalolielekeza liabnaikum wa ikhwanikum, kwa watoto wenu na ndugu zenu, min tulabi alilmi fi lummati alislamiyya jamaa, katika wanafunzi ambao wanapatikana kwenye umma wa Kiislamu kwa ujumla. Zisiwe nasaha za watu wanaoishi Makka au Madina peke yao, ni nasaha za wanafunzi ulimwengu mzima kwa ujumla. Wao wanasihi nini shekhe? Shekhe anasema kalima yangu nayo kunasihini, anasema nusikum bitaqwallah, kwanza takuhusieni katika kumcha Allah, enyi wanafunzi mnaotafuta ilmu, ili mfanikiwe na Allah akupeni ilmu. Wattaqullaha wa yuallimukumullah, mcheni Allah, Allah atakupeni ilmu. Kwa hivyo nasiha ya kwanza ya shekhe ni watu wamche Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Walmuwasalati fi talabi alilm, lakini twakuhusieni vile vile kuendeleza katika kutafuta ilmu, musichoke, musikatishe kati na kati. Walhirs ala dhalik, na muwe na pupa na bidii juu ya jambo hilo, msivunjike moyo wala msiwe na uzembe. Walamali bima allamakumullah, na muwe mnafanyia kazi kile ambacho Allah atakufundisheni, sio mnajua halafu baadaye mnaachia hivi hivi. Jueni kisha fanyeni kazi. Wad'awati ila Allah azza wa jal, na mulinganie watu waje wamjue Allah tabaraka wa taala. Wa ta'limi nnasi ma ta'allamtum, na muwafundishe watu kile ambacho mumekijua nyinyi. Kisha akasema maneno haya, piga mstari mwekundu, anasema watarki tashahuni, na kuacha maugomvi, kuacha kugombana, alladhi alana baina talabati alilm, maugomvi ambayo hivi sasa yapo baina ya wanafunzi. Acheni maugomvi ambayo hivi sasa yapo baina ya wanafunzi wenye kutafuta ilmu. Atashahun wasibab, kugombana, kuchukiana na kutukanana. Watahrishi bainahum, na kuchonganisha baina yao. Hili tulizungumza, Sheikh anazungumza katika msikiti wake, wewe lilete katika mji wako unaoishi. Mambo haya yapo au hayapo? Ikiwa yapo, nani anayo? Kama umo wewe katika watu wenye kuyafanya haya, na saha za shehe achana nayo. Hizi ni tabia mbaya ambazo watu shetani amewapambia na wakazinasibisha katika manhaji ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Angalia wanaoviona wanazungumzaje tabia hizi. Watahrish bainahum, na kuchonganisha baina ya wanafunzi, wakachukiana wanafunzi wenyewe kwa wenyewe, baina talabati alilm, hatta farraqu al-umma, mpaka watu hawa wakaufarakanisha umma. Watu walikuwa wamekaa wametulizana, wanatenda sunna vizuri, wanasomeshana vizuri, wakiingia wao katika mji watu wamefarakana, watu wamefarakana. Sheikh anasema twakuhusieni muyawache haya. Hatta farraqu al-umma wa farraqu talabata al-ilmi, na wakawafarakanisha wanafunzi wenye kusoma elimu. Sasa ikawa wanafunzi wenyewe kwa wenyewe wanagombana, wanafunzi wenyewe kwa wenyewe wanachukiana, talibul ilmi anapishana talibul ilmi mwenzake, hawasalimiani. Ndio haya anayozungumza Sheikh rahima hafidhahullahu ta'ala. Anasema wanavyosema watu hawa, utawasikia wanasema ihdharu min fulan, tahadharini na mtu fulani, la tajlisu ma'a fulan, musikae na mtu fulani, msisome na mtu fulani. Hivi sasa tumika lugha fulani ni hizbi, musisome kwake, fulani ni mubtadi, musikae naye, ila hali ya kuwa ni mtu wa sunna na watu wafahamu. Masufi wenyewe katika mji waelewa kwamba hapa kigogo aliyotusumbua miaka nenda miaka rudi ni fulani, ndo gogo la kiwahabi hili. Leo wamekuja wamechipuka baadhi ya watu fulani, wanawaambia watu haya maneno yote anasema Sheikh Fauzani, mimi natafsiri kuyatoa katika lugha ya Kiarabu kuyaleta katika lugha ya Kiswahili. Asema musikae na fulani, musimsikilize fulani, la taqrauna ala fulan, musisome kwa mtu fulani. Sheikh anasema hadha ma yajuzu, hili jambo halijuzu, hata kama watu watawapambia watu huu ndio usalafi, hii ndio manhaji ya Ahlus-Sunna, lazima ubague. Inna hadha alilma dinun fandhuru amman ta'khudhuna dinakum.
Sheikh anasema hadha la yajuzu, jambo hili halijuzu wala halifai. Sheikh anatoa nasaha, anasema vipi tuamiliane na mtu Muislamu mwana sunna anapokosea? Anasema idha kana fulani indahu khata, mtu fulani akiwa amekosea, ana makosa, na bila shaka mwanadamu hamna mkamilifu, tunasihuhu, utanasihiana naye, bainaka wa bainahu, baina yako wewe na yeye. Kama una ujasiri na unamtakia kheri ndugu yako, nenda mfuate, mwambie una jambo fulani na jambo hili katika manhaji ya ahli sunna limekatazwa, nenda kumwambie. Lakini wewe hujaenda kumwambia, umeanza kurembea maneno. Hii ndiyo manhaji mbovu ambayo wanaovyuoni wanaikataza. Ndio anazungumza Fauzan hapa, anasema Fauzan, amma annaka tanshuru hadha baina nnasi, ama kuwa wewe walieneza hilo baina ya watu, fulani shekh fulani ana hivi, hizbi yule, lakini hujawahi kwenda kukaa naye ukamnasihi ndugu yako kwa mapenzi. Anasema ama kufanya hivyo, watuhadhir minhu, kisha wewe ukawa watahadharisha watu kwake yeye, na kutahadharisheni na fulani fulani hizbi, msiende kwake. Wa huwa alimun, na huyo ambaye wamtahadharisha ni msomi, ana wanafunzi anasomesha, au talib ilmin, au ni mwanafunzi mwenye kutafuta ilmu, ukawa wawatahadharisha watu wasiende kwake, au rajul salih, au ni mtu mwema aliyeshikamana na dini, anayejitahidi kufuata sunna, lakini waambiwa yule fulani ana punje punje za uhizbi. Wallahi billahi tallah, katika miji yetu huko tutokako Unguja, imefikia wakati viongozi wa uovu huu, tabia mbaya hizi, imefikia wakati anasalimiwa na mwanafunzi, yani mwanafunzi anakuja analeta kesi, wallahi tumekwenda pahala fulani katika msikiti wa watu fulani, tumetoa salamu mara ya kwanza hatujaitikiwa, tutazamwa hivi hivi, labda ni mtu mpya anaonekana anajulikana, nani huyu? Salamu mara ya pili haijaitikiwa, salamu mara ya tatu ndo inakuja inaitikiwa. Kisha mwalimu ndo anainua sauti anasema, mimi nilifikiri hizbi wewe, sio hizbi wewe. Muislamu ndo kwanza kaingia anatoa salamu kwa ndugu zake Waislamu, watu wanakabiliana naye kwa muamala huo. Nilifikiri hizbi na kama hizbi fulani hivi. Umeelewa? Imefikia hivi. Wallahi billahi tallah, ana fi bait min buyutillah, haya yanatokea. Anasema Sheikh, fala yujibu hadha nashr, haiwajibiki kueneza makosa. Innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahisha fil ladhina amanu. Sheikh anasema wale ambao wanapenda kueneza makosa ya walioamini, lahum adhabun alimun fi dunya wal akhirah, watapata adhabu kali duniani na akhera. Wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun, na Allah peke yake ndiye mwenye kujua na nyinyi nyote hamjui. Alwajibu tanasuh, ndugu zangu, kinachowajibika ni kunasihiana baina almuslimin, baina waislam, na hasatan sisi tuzungumza hili jambo baina ahlus sunna kwa ahlus sunna. Alwajib almawadda baina almuslimin, ni wajibu kupendana baina ya waislamu, wala siyama talabat alilm, hasa hasa wanafunzi wenye kutafuta ilmu, la siyama maa alulama, hasa hasa wasomi wanaokaa mbele za watu. Ni wajibu waonyeshe picha ya mapenzi, ikitokezea dosari baina yao ionekane hasa mmoja anafanya bidii ya kumnasihi ndugu yake kwa mapenzi na huruma. Ihtiramu alulama, kuwaheshimu maulama. Sheikh anasema, sikiza vizuri, wa adam at-tawsiyati bi ba'dihim, isipatikane kuhusiana baadhi ya mashekhe wasomi kwa wasomi, watahdhiri min ba'dihim, na kutahadharishana kwa baadhi yao. Dhibiti maneno shekhe, isipatikane kikundi cha watu fulani wanawahusia wanafunzi wao. Mmoja hapo Mombasa asema, ukimuona mtu anamsema vibaya shekh fulani, akamtaja shekhe yupo hapa Tanga, na shekh fulani mwingine akamtaja huko huko Mombasa. Ukimwona mtu tu anawasema vibaya hao, basi ujue huyo ni hizbi. Ukiwatizama hao waliotajwa kwamba ndio imekuwa ni katika alama za ahlu sunna, basi ni katika wanafunzi labda wamesogea mbele tu katika ilmu, hawajafikia sasa katika level kwamba wakipingwa wao ndio mtu si katika watu wa sunna. Ndio Sheikh anasema wa adam at-tawsiyati bi ba'dihim, isipatikane kwamba nyote nendeni kwa abu fulani peke yake, msende kwa abu mwingine. Kuna ndugu yetu mmoja kule Unguja karudi juzi masomoni, Basi salamu za kwanza alizopelekewa, anaambiwa kama unataka salama yako hapa ufanye da'wa kwa utulivu, nenda kajitambulishe pahala fulani. Akajitambulishe, jamani, na mimi nimo ndo nimerudi kusoma, sasa nitaka kusomesha, nikubalini. Kama hujenda huko, zitaambatanishwa juu yako rududi juu ya rududi, watu wasende kusoma kwake mpaka aje asajiliwe hapa. Kisha wakiambiwa mmeanzisha chama hiki, ni chama, mpaka watu waje wajisajili. Sema hichi sio chama, hiki ni chama. Sheikh anasema watahdhir min ba'dihim, na kuwatahadharisha watu na baadhi ya maulama. Hadha, sikiza maneno ya Sheikh, hadha sababa ashrar kathira, jambo hili limesababisha shari nyingi. Mimi nazungumza na nyie, nyie ni wenyeji wa mji huu, mtapima kiasi gani sasa hivi kuna shari katika mji wenu? Hadha sababa ashrar kathira, jambo hili msiende kwa fulani, nendeni kwa fulani, limesababisha shari kubwa. Wasababa tashahuna, angalia, limesababisha chuki na ugomvi. Watabaghudha, na watu kugombana. Wasababa fitna, na hili jambo limesababisha fitna. Lakini wenyewe wanaitakidi hii ndio manhaji ya salaf ya sawa sawa. Ndio aya ya Qur'ani inasema afaman zuyina lahu su'u amalihi faraahu hasana. Hivi umewaona wale ambao wamepambiwa na shetani matendo yao mabaya, wao wanayaona kuwa ni mazuri. Mashekhe wanayozungumza haya yamesababisha fitna na shari, wao wanaona kwamba ndiyo manhaji sahihi ya Ahlus-Sunna wal Jamaa. Fatajannabu hadhihi al-umur jazakumullahu khaira. Sheikh anasema jiepusheni na mambo haya, Allah atakulipeni kila la kheri, msiwe hivi. Hii ni mienendo mipya ambayo haikuzoeleka katika manhaji ya Ahlus-Sunna wal Jamaa. Anasema wakunu kama arada Allah subhanahu, na kuweni kama alivyotaka Mola wenu. Allah ametaka vipi? Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, hakika umma wenu huu ni umma mmoja. Wa ana rabbukum fa'budun, na mimi Mola wenu ndio mniabudu peke yangu. Na katika baadhi ya aya wa ana rabbukum fattaqun, na mimi ndiye Mola wenu muwe mnanicha, yani muwe wacha Mungu, muwe mnanicha mimi peke yangu. Kisha Allah akasema wala takunu kalladhina tafarraqu, wala msiwe kama wale ambao wamefarakana. Min ba'di ma jaahumul bayinat, baada ya kuwajia bayana, baada ya kwenda kusoma kurudi ndo mnaleta hivi. Haya yalitakiwa muyafanye kabla ya kwenda kusoma. Leo baada ya watu kwenda kusoma wakirudi ndo wanaanzisha mambo haya ya ugomvi, usiende kwa fulani, usiende na fulani, fulani hizbi. Ukimtizama fulani maskini mtu wa sunna, hakuna binadamu mkamilifu, hamna mkamilifu. Mimi ninayezungumza hapa kwa ukali, ukija ukiambiwa mapungufu yangu unaweza ukasema da, kumbe jamaa kaoza. Ndio mimi binadamu, sijachongwa au si malaika mimi, lazima nitakosea. Lakini kosa langu haiwi ni sababu toa katika manhaji ya Ahlus-Sunna wal Jamaa. Kosa langu la kuthibitishia wewe kwamba da, hakuna mkamilifu isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka huyu ajifanya mkali hivi alafu anakosea kosa kama hili. Ndio mutlaqul kamali lillahi wahdah, ukamilifu peke yake wa moja kwa moja ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Allah anasema shekhe, kuweni kama alivyotaka Allah tabaraka wa ta'ala, msiwe kama wale ambao wamefarakana baada ya kuwajia bayana. Wa ulaika lahum adhabun adhim, hawa watu watakuwa na adhabu kali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ihrisu ala taaluf. Sheikh anamaliza usia wake kwa kusema fanyeni bidii sana, fanyeni pupa sana la ataaluf, kuungana, kushikamana. Ihrisu ala tanasuh bainakum, fanyeni bidii, fanyeni pupa kunasihiana kwa mapenzi. Ihrisu ala taawun ala albirri wattaqwa. Fauzan anasema fanyeni bidii ya kusaidizana katika wema na uchamungu. Ihdharu, tahadharini ma yufarriq baina almuslimin, tahadharini na mambo yanayofarakanisha baina ya Waislamu. Watakaotuletea mambo ya kufarakana ahlu sunna wenyewe kwa wenyewe, lazima tuwakemee, kuwakemea vikali. Na hizi ndio zinaitwa manahij jadida allati udkhilat fi salafiyya, ni manhaj na mienendo mipya ambayo imeingizwa katika manhaj ya ahlu sunna wal jamaa. Mhadhara wetu huu utakuwa na sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni hii, maelezo ya wanavyuoni kuhusiana na tabia hii mbaya walionayo. Kisha tutaikata sehemu ya kwanza, taanza kuzungumza sehemu ya pili, namna gani wanavyuoni walivyojiweka mbali na wale ambao ni wanavyuoni wakubwa walioleta mambo haya. Mashekhe zetu tutawataja, Na tutataja maneno haya watu wakayapatie wapi? Mashehe zetu wakubwa wakubwa ulimwenguni wa Ahlus Sunna wal Jamaa wanasema sisi shekhe fulani hatuko pamoja naye katika jambo hilo. Wala usighurike wewe na abu nyingi, abu fulani kasema abu. Nimeshangaa kweli ukisikiliza kwenye mitandao, ukiangalia kwenye WhatsApp imesemwa msikiti fulani, masjidi fulani, ukifikiri utafikiri msikiti mkubwa, watu wana mambo makubwa. Jana nikawaambia baadhi ya ndugu zangu, hebu nipelekeni huo masjidi fulani, nikamsalimia wewe Sheikh fulani, nikapelekwa bana kwenye hicho. Wallahi ingelikuwa si nyumba ya Allah tungeita ni tundu la ndege. Kimsikiti kidogo kipo hapo, sitaki kupataja, hapo kipo kimsikiti kidogo hivi, ndo kina fujo, ndo kimekwenda kumfundisha Sheikh Nassor Bachu da'wa ya Ahlus Sunna wal Jamaa mwishoni wa uhai wake. Kimsikiti hicho kipo hapo. Na wauliza watu, ndo msikiti huu hamjakosea? Ndo huu, vitoto vincheza foliti mle. Oh, ndo huu, ndo huu. Hawa wanafarakanisha Waislamu. Ukiwatizama juhudi zao ziko nduchu nduchu, mahasidi. Basi Sheikh anasema hapana, hususan fi hadha zaman. Sikiliza Sheikh anasema hasa hasa katika zama zetu hizi, almuslimuna alana bihajatin ila ijtimaa, Waislamu hivi sasa wana haja kubwa ya kukutana kwa pamoja, hususan ahlus sunna wal jamaa, bihajatin ila qat'i nizai bainahum, wana haja kubwa ya kukata hii mizozo baina yao. Bihajatin ila taawun ala albirri wattaqwa, Waislamu hivi sasa wana haja ya kusikamana na kusaidizana katika wema na uchamungu. La taswirun, musiwe nyinyi aunan liladuwi, musiwe nyinyi ni msaada wa maadui. Ala tashtiti almuslimin, juu ya kuwafarakanisha Waislamu. Maadui wanakwenda mbio ili Waislamu wafarakane. Leo wamekuja watu na nembo ya sunna, wanawasaidia maadui kwa njia nyepesi ya kuwafarakanisha Ahlus Sunna wal Jamaa, bali kuwafarakanisha Waislamu kwa ujumla. Msiwe ni wasaidizi wao. Fauzani wanasema hivi, sio mimi. Watafriqi almuslimin, na kuwafarakanisha Waislamu. Idha hasalat alfurqa baina alulama wa talabati alilm, ikiwa itapatikana furqa, mizozo baina ya maulama na wanafunzi, man baqiya lilumma, ni nani ambaye atabakia kunusuru umma wa Kiislamu? Leo watu wamdondosha mtu mwenye juhudi kubwa, mtu ambaye yeye anaanza kuwalingania watu katika sunna, wao pengine ndo kwanza wadogo wadogo, au ndo kwanza masufi wanabia madufu, hawajaacha bado usufi. Na shekhe nilikutana naye siku hiyo, mudiri wetu wa Markaz Ansar Sunna, ni hadithi hii, ananiambia mimi nakwenda kuwalingania hawa sunna ni bia mawe bwana, wanampiga mawe sasa hivi wanamfanyia kejeli maskini, mdiru mdiru, hana kazi afanyayo. Leo ndugu yangu mmoja akaenda kunitembeza katika vituo vya hapa Tanga tu kuviangalia vya Markaz al-Ansar. Allah ajalie juhudi hiyo ni juhudi mubarak. Wallahi ni juhudi kubwa inafanyika. Nauliza, ndo hii misikiti tunaambiwa ishafanya ukungu? Vituo unakuta alhamdulillah tulab ilmu wanasoma marakiz. Nimekwenda katika masjid moja inaitwa Masjid Abu Bakr Siddiq, Markaz al-Imam Shafi'i, na katika marakiz mbalimbali za banat na hivi na hivi, alhamdulillah juhud nafi'a alhamdulillah. Hapo palipomfundisha Sheikh Nassor Bachu sunna, pana vitoto vacheza foliti ndani mle, vazunguka zunguka hivi, mara vitakojoa mle ndani, mara hivi. Haya mambo kinyume nyume, kisikiti kama hapa na hapo akifiki watu 10 wakiingia shabanana, lakini ukikisikia kwenye mitandao ya kijamii utafikiri watu wako msikiti wa Maka wazungumza mambo, wafarakanisha watu kweli kweli. Sikiza Sheikh anasemaje, nani atakayebakia kunusuru umma ikiwa walimu na wanafunzi wanaosoma dini katika marakiz ndo wanayafanya haya? Alawam ma alaihim shar, wallahi waislamu wa kawaida hawana shari. Asharru ala talabati alilm, shari inaanza kwa wenye kusoma, kwa sababu wao ndo washahifadhi vimutuni mutuni kidogo hivi, anajua kwenye kitabu fulani Imam Barbahari kasema hivi, huyu ndo analeta shari huyu. Atawaambia watu nyinyi nyote wajinga, wewe hujui Imam Barbahari kasema usikae na mtu wa bid'a wala usile naye. Ndio huyo akae na baba yake wala mama yake wala nani yake wala nani yake. Nini tatizo? Usulu sunna tumesoma Imam Ahmad, tumeambiwa watu wa bid'a hivi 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 hivi. Asema Sheikh Fauzani, awam hawa maskini hawana shari. Shari tuipeleka sisi kwa awam ambao tayari twasifika na ilmu. Tabia mbaya ambazo shetani kazipamba bado sisi twaziona kuwa ni nzuri. Alladhina yuslihuna baina an-nas, alladhina yuallimuna an-nas, wale ambao wanatarajiwa kutengeneza baina ya watu, wale ambao wanawafundisha watu.
Ndio wanaoleta shari baina ya watu. Sheikh anaweza kusema uturuku hadhihi al-umur, acheni mambo haya. Haya maneno ya Sheikh Fauzani haya, acheni mambo haya. Wa hadhihi tashahunat, na ugomvi gomvi chokochoko hizi acheni, hazina faida. Wa hadhihi almuhatarat, majibizano, makombora, kukongo, acheni mambo haya. Wa hadhihi alkhasla adhamima, na mambo haya mabaya yenye kusema vibaya. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha. Sheikh anatoa aya anasema msisengenyane, wasisengenye baadhi yenu kuwasengenya wengine. Ayuhibbu ahadukum, hivi anapenda mmoja wenu an yaakula lahma akhihi maita, kula nyama ya ndugu yake ambaye ni maiti. Fakarihtumuhu, lichukieni hilo. Tunasengenyana sana sana zaidi ya sana kwa sababu ya hili, na ndio maana wanavyuoni wakaandika vitabu vingi sana, tutataja baadhi yake huko mbele katika kunasihi watu kwenye hili. Jamaa, tunafanya ibada sana, tunasoma sana, lakini huenda Mwenyezi Mungu akaenda kutuadhibu kwa ndimi zetu. Tunasengenyana sana katika zama hizi, hususan haya yanafanyika katika marakiz za kielimu, wala sio nje. Tabia mbaya walizonazo baadhi ya watu wa sunna ambazo wenyewe wanaziona kuwa ni nzuri. Afaman zuyina lahu suu amalihi faraahu hasana. Allah anasema umewaona wale ambao shetani kawapambia matendo yao mabaya, wao wenyewe wanayaona mazuri. Umewaona, watizame. Anasema Sheikh Fauzani hafidhahullah, wala tuti' kulla halafin mahin hammazin masha'in binamim manna'in lilkhairi mu'tadin athim. Mahallu shahid kwenye aya hizi, hammazin masha'in binamim. Usiwatii wale ambao kazi yao ni kubeza watu. Kazi yake ni kufanyeje? Kubeza watu. Watu washafanya juhudi, miji imenyanyuka kwa sababu yao, akija yeye anambeza. Na ukisikia huko kwenye mitandao ya kijamii utadhania kweli kama Mdiru hana kitu, Mdiru na genge lake, utafikiri kweli, kumbe ukija ukishuhudia uhakika, wallahi haiko hivyo. Hamaz mashaim binamim, usiwatii watu hawa mashaim binamim, wenye kutembea kuchukua umbea, maneno ya huku kupeleka huku, maneno ya huku kupeleka huku, hayana faida yote. Anasema shekhe, manna'in li khairi mu'tadi athim la tuti'u haula. Ingelikuwa haya maneno yangu mngeniambia wewe una jazba, wewe una hasira, wewe na haya maneno ya Sheikh Fauzani asemaje? La tuti'u haula, msiwatii hawa. Hajafa huyu Sheikh hai mpaka leo. Asemaje? La tuti'u haula, msiwatii hawa. Takunu aunan lishaitan, nyinyi mtakuwa ni msaada wa shetani, kwa sababu shetani kashawapambia wao na nyinyi mtamsaidia. Maneno ya shekhe haya halistahiki kubandikwa kwa maneno ya dhahabu katika mitaa yetu, kama ambavyo masufi siku za maulidi hubandika vibendera bendera vyao tele humo, basi na sisi tuko tubandike bandike pembeni. Shekhe anasema msiwatii hawa, mkiwatii hawa takunu auna lishaitan, mtakuwa ni msaada mkubwa kwa shetani ambaye yeye kashawapambia tendo lao hilo. Ala tafriqi al-umma, juu ya kufarakanisha umma wa Waislamu, wa ala idaati al-umma, na juu ya kupoteza umma wa Kiislamu. Msiwatii hawa. Mbele ya vinywa vya wanaovyuoni wanasema vibaya sana. Anasema man adraktum alayhi khalala, mtu yoyote mkimkuta ana dosari, anakosa, fanasihuhu, nendeni mkamnasihi. Idha thabata hadha, ikithibiti kwamba hilo ni kosa. Maana wakati mwingine mtu anatuhumiwa na si kosa kweli. Hapa hapa tuna watu washatuhumiwa wanafundisha watu ugaidi hapa. Nimeambiwa mimi, nimesikia watu wamesema Ma'had al-Imam Shafi'i panafundishwa ugaidi. Shehe, neno ugaidi zito sana katika ulimwengu wa zama hizi. Kesi ya ugaidi haina dhamana, mnajua wenyewe. Yaani kesi moja nzito sana. Manake watawala wetu wakisikia kwamba fulani anafundisha watu ugaidi, manake wakae naye sasa wamtazame hivi. Sheikh anasema idha thabata hadha, kama itathibiti kweli ni kosa, nendeni mkamnasi. Wakati mwingine la si kweli. Tunafahamiana vizuri? Wakati mwingine hata si kweli. Anasema la tusaddiq ash-shai'at. Sheikh Fauzan anasema usiamini wewe uvumi tu unaoenezwa enezwa katika mitaa. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, atakapokujieni mtu fasik na habari yake, kwanza fanyeni bayana, baini, tafuteni ukweli. Antusibu qauman bijahala, Musije mkawafika watu mkawafanyia watu matendo ya kijinga, wa ukisikia tu habari ushaamini. Tulia, fanya utafiti kwanza, usio kumfanyia mtu muamala wa kijinga. Allah anasema fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, kisha baadaye mkaja mkawa mnajuta kwa mlioyafanya. Da, tuliamiliana naye hivi yule, tuliambiwa hizbi tukawa tumsalimii, tuliambiwa yule ni mtu wa bid'a tukamkata tukamtenga, kumbe baadaye unakuja kubainikiwa mambo hayakuwa vile. Utarudi vipi na uso wa aibu na uso wa fedheha kwa watu ambao ushawakata muda mrefu, huwasalimii muda mrefu, hali ya kuwa mambo hayatakiwi kuwa hivyo. Ndugu yangu Muislamu, Sheikh Fawzan anasema fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, kisha akasema ya ayyuhalladhina amanu idha darabtum fi sabilillahi fatabayyanu, enyi mlioamini mkiwa mnatembea katika njia ya Mwenyezi Mungu, uko mnakwenda uko jihad, fatabayanu, fanyeni bayana, msiue uwe tu. Fatabayanu wala taqulu liman alqa ilaykumus salama lasta mu'mina, wala msimwambie yule aliyekutoleeni salamu ukamwambia we si mu'min, wewe huna alama ya Uislamu. Tabtaghuna aradha alhayati dunya fa inda Allahi maghanimu kathira. Allah akasema kadhalika kuntum min qabl. Na hii aya yawahusu baadhi ya watu wenye tabia hizi, kadhalika kuntum min qabl, mbona mmekuwa wasusuwavu hivi sasa kwa wenzenu? Kadhalika kuntum min qabl, nyinyi mlikuwa masufi vile vile. Kadhalika kuntum min qabl, nyinyi mlikuwa mnapiga madufu vile vile. Kadhalika kuntum min qabl, nyinyi si mlikuwa hamna elimu vile vile. Famanna Allahu alaikum, Allah akakuneemesheni. Fatabayanu, basi kuweni na bayana kwa watu, msiwe mna kata huyo kata huyo kata huyo, msiwe hivyo. Fatabayanu, Sheikh anasema bainisheni. Almuhim, anasema Sheikh, naam, fatabayanu. Allahu jalla wa ala hatha ala alijtimaa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhimiza ala ijtimai almuslimin, juu ya Waislamu kukusanyika kwa pamoja, wa ala wahdati kalimati almuslimin, na neno la Waislamu liwe moja, wa ala taawun, na juu ya kusaidizana, wa ala tanasuh, na juu ya kunasihiana. Kisha shekhe akazidi akayafunga maneno yake asije akafahamika vibaya kwamba eti mtu akikosea asikosolewe. Hapana, anasema ma naqulu utruku alkhata, hatusemi yawacheni makosa, mtu kakosea msimkosoe, hatusemi hivyo. La, islihu alkhata, yasuluhisheni, yatengenezeni makosa. Naqul aslihu alkhata, yatengenezeni makosa. Ma tatrukuna alkhata, musiyawache makosa, lakin tuslihunahu bituruqi shar'iyya, lakini muyatengeneze makosa kwa njia za kisheria, si kwa njia za mitaani mitaani, njia za kihunihuni. Wafaqa Allahu aljamii lima yuhibbu wa yarda, Allah awafikishe kila mmoja katika anayopenda kuridhia. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasallam. Haya ni maneno ya Sheikh Al-Fauzan alipoambiwa atoe nasaha kuwanasihi wanafunzi wake au kuwanasihi wanafunzi wa ulimwengu mzima, akawaambia nasaha hizi. Hizi nasaha zatufahamisha nini? Zatufahamisha kuna baadhi ya watu katika ahlus sunnati wal jamaa au katika Waislamu kwa ujumla wanazo tabia hizi mbaya. Sheikh anasema hususan haya yanayotokezea na kupatikana katika zama hizi yapo. Watu wanasemaje? Msikae na fulani, msikae na fulani. Tena Sheikh anasema hii ni fitna, tunamuomba Allah tabaraka wa taala awakinge Waislamu na fitna hii. Fauzani huyo huyo kuna baadhi ya pahala aliulizwa, Sheikh, nahnu min Britania, watu wanampigia simu Sheikh anambia sisi tuko Britania, wa nara fitnatan adhima qad intasharat, na tunaona hivi sasa kuna fitna kubwa. Nyinyi mnaweza mkaona haya mambo yapo hapa Tanga, na sisi tukaona yapo Zanzibar tu, na wa Mombasa wakaona yapo Mombasa tu. Watu wako Britania wanampigia simu Sheikh Fauzan, wanaambia tunaona fitna kubwa intasharat, imeenea. Wa asluha, na asili yake fitna hii almashaqqatu baina shaykhain, ni matatizo yaliyotokezea baina ya mashekhe wawili. Badaat bainahuma, matatizo haya yameanza baina ya mashekhe wawili, wamegombana. Wa nahnu nara hizbain min almuslimin, hizb ma'a shaykh wa hizb akhar ma'a shaykh. Tunaona sasa kuna makundi mawili yamegawika, kuna kundi moja liko na shekh fulani, kuna kundi moja liko na shekh fulani. Twaomba shekhe utusaidie, tufanyeje? Shekh anasema hadha laysa khassan fi London, hili sio kwamba liko London peke yake, sio Tanga peke yake, sio Zanzibar peke yake, Unguja na Pemba, wala sio Kenya peke yake. Sheikh anasema hadha hatta indana ba'd, Hili mpaka kwetu lipo. Nyewe mwaona lipo Tanga tu? La, mpaka kwetu lipo, wapo watu wanasumbua. Anasema mas'alatul inshiqaqat, mas'ala ya kukatana, ya kupasuana, wal inqisamat, na kugawana, wa kullun yadhribu ala al-akhar, na kila mmoja anamchapa mwingine. Tutasikia tu leo ni raddi ya fulani kwa fulani, chapa anachapa. Sheikh Fauzan anasema maneno haya, ingelikuwa nasema mimi ungeniambia ah, jamaa ana chuki nao kweli kweli. Ah, so mimi nanukuu tu. Sheikh anasema hadhihi fitna, hadhihi fitna, hadhihi fitna, huu ni mtihani na hili ni balaa. Nasalu Allah an yahmiya almuslimina minha, tunamuomba Allah awahifadhi Waislamu na balaa hili. Hili ni fitna. Asema walwajibu ala talabati alilmi an yatanasahu, arudi kule kule, ni wajib kwa wanafunzi kunasihiana, wa an yatasalahu, wasuluhishane, wa an yatasafau fima bainahum, watengeneze yale mambo yaliyotokeza baina yao, wa an yataawanu ala albirri wattaqwa, na wasaidiane katika wema na uchamungu. Sikiza anasemaje, hadha min ash-shaytan, arudi kule, aturudisha kule kule, hadha min ash-shaytan, huu mwenendo ni mwenendo wa shetani. Aya ya Qur'ani inasema afaman zuyyina lahu su'u amalihi faraahu hasana, umewaona wale ambao shetani kawapambia matendo yao mabaya, wao wanaona kuwa ni mazuri. Fauzan anasema ndo haya matendo ya shetani miongoni mwayo. Mimi nanukuu, tunayatoa kwenye Kiarabu na naleta kwenye Kiswahili. Anasema al-inshiqaq hadha, kukatana katana huku, wa min a'wani shaitan, ni katika usaidizi wa shetani. Wanaofanya haya sisi tuwazingatia kwa mujibu wa maneno ya Sheikh Fauzan, ni katika wasaidizi wanaomsaidia shetani kupasua safu za Ahlus Sunna wal Jamaa. Bas anasema duatu dhalal mundasin, walinganiaji wa upotevu, walinganiaji wa chafuzi. Sikiza lugha anatumia hii, walinganiaji wa upotevu, hata kama wanafundisha mambo ya haki, lakini ukitulingania kwenye haya, usiende kwa huyu, usimsikilize, hali ya kuwa ni mtu wa sunna, usikae naye, usikae, twakwambia ni mundesin, nyinyi ni wachafuzi. Yahrisuna ala shabab, yahridhuna ala shabab, wanawahimiza vijana wa Kiislamu ala hadhihi al-umur, juu ya mambo haya. Mimi nayazungumza haya, nyinyi mtayashuhudia, yapo katika miji yenu. Vijana wanahimizwa, Sheikh Fauzan anasema wanawahimiza vijana kwenye mambo haya, wayanshurunaha bainahum, na wanayaeneza kwa vijana, hatta yahsul ma hasala au ashad, mpaka yanatokezea yanayotokezea au zaidi ya hapo. Pengine nyie kwenu hapa Tanga hamjafikia makubwa, pengine anasema mpaka yanatokezea yanayotokezea au zaidi ya hapo. Alwajib ala talabati alilmi an yatanasau, ni wajibu wenu wanafunzi kunasihiana, wa an yataawanu, na kusaidiana, wa an yatasalahu idha hasala bainahum suu tafahum, na wasuluhishane pindi inapotokezea baina yao ufahamu mbaya, huyu kafahamu hivi na huyu kafahamu hivi, njoo tueleweshane. Na Sheikhul Albani anasema ikifikia wakati mtu wa sunna na mtu wa sunna wanaeleweshana juu ya jambo na kila mmoja akaendelea kubakia na dalili zake, basi ibakie kwamba haya ni masala tumekhtalafiana, mimi na wewe, usinilazimishe, usinilazimishe. Mimi nina hoja zangu katika hili na wewe una hoja zako katika hilo. Ridhika na hivi nilivyo navyo mimi. Mimi namcha Allah na wewe wamcha Allah, fattaqullaha mastata'tum. Kila mmoja amcha Mungu katika hili. Asema shekhe, ikitokezea suu tafahum. Sikizeni vizuri hapa, tuzungumza baadhi ya tabia mbaya walizonazo baadhi ya ahlu sunna wal jamaa ambazo shetani ikawapambia bila ya wao wenyewe kujijua. Tusiwe msaada wa shetani. Sheikh Ali Al-Halabi anasema, sikizeni vizuri, maelezo ni mengi kati na kati ya maneno yake tuyakate. Asema wallahi innahu wallah nuqtatun sauda, hili tunaloliona hivi sasa linaloendelea katika ulimwengu, baadhi ya watu kuleta system mpya wakazinazibisha na manhaji ya salafi kwamba huu ndio usalafi wa sawa sawa. Asema wallahi nuqtatun sauda, wallahi hii ni nukta, ni doa jeusi fi tarikhi salafia, katika tarehe ya usalafi toka zama za as-salafu salih mpaka hapa tulipofika zama hizi za karibuni ndo limechipuka doa hili, na wengi hawafahamu hapa. Wakisikia ujadida ujadida wanafikiri kama manake ni kitu kime tanabuz mwaita, sio tanabuz, la. Au ujadida ni vipi? Ujadida ni ukato, Ni neno la mkato. Kwa mfano nini? Taasisi. Hebu taja taasisi moja ambayo ina kirefu alafu taja na kifupi chake. Mfano labda Chama cha Mapinduzi, ukikikata wasemaje? CCM. Naelewa vizuri? Yaani kitu kama hivyo nakusudia, yani kuna kitu kiurefu alafu kuna na kifupi chake. Sasa huu ujadida wanavyoni ukiwasikia wanazungumza, hawazungumzi kwamba ni watu fulani kikundi fulani hivi, la, wanazungumza kwa somo. Jamani, kuna almanahij aljadida, kuna mienendo mipya udkhilat fi salafia, imeingizwa katika manhaji ya salafi ahlus sunna wal jamaa. Mienendo hiyo tahadharini nayo. Kwa hivyo sisi twakata tunasema majadida kana kwamba hawa ndo wale walioleta mambo mapya ambayo hayakuzoeleka katika zama hizo. Sheikh Ali Al-Halabi anasemaje? Nuqtatun sauda, nukta nyeusi fi tarikhi salafia, katika tarehe ya usalafi. Kisha akasema wallahi ma hasala fi da'wati salafia min tafriqin wa tashqiq, wallahi haya tunayoyaona yanayotokea katika da'wati salafia, katika kukatana na kuwagawa watu, aktharuhu min ikhwanina haula, anasema mingi yake yanatoka kwa ndugu zetu hawa. Anawakusudia hawa, nyie baadhi yake mnao hapa Tanga, hawa wameenea ulimwengu mzima, yeye anawakusudia wa kwao huko, lakini hili ni tawi refu. Huku sisi tuna makapi makapi, wallahi sisi tuna makapi makapi yale ya mwisho mwisho, kama jivu vile, ndo jivu, makaa ya moto hasa yako ulimwenguni huko. Huko ndo utasikia mtu anasema hasa sisi hapa huna la kutuambia, Sheikh wetu Sheikh Rabi anajua ghaib, na mtu yoyote akimpinga Sheikh Rabi ametoka katika Uislamu. Wapo watu washatamka maneno kama haya, na hapa Tanga ashatamka maneno kama haya, makapi makapi yapo amefika huku. Kuna watu walisema hapa Sheikh Rabi maneno yake ni kama wahi, hapa hapa Tanga, hapa hapa Tanga makapi makapi amefika huku. Anasema shekhe, ukiona vurugu zimetokezea katika Ahlus Sunna wal Jamaa, katika manhaji ya salaf, yatokana na aktharu min ikhwanina haula, mingi yatokana na ndugu zetu hawa. Anasema ghafara Allahu lana wa lahum, Allah tusamehe sisi na wao, hawajui walifanyalo. Lam yastati' dhalika al-ahzab kulluha wala al-jamaat wala al-firaq, wallahi wanayoyafanya hawa hawajaweza kufanya vikundi vyote unavyovijua katika Uislamu, magenge yote unayojua katika Uislamu. Tizama nani ambaye kaleta mpasuko mkubwa katika baina ya vikundi isipokuwa hawa. Mpasuko wake ni mkubwa sana hawa, mpasuko wake ni mkubwa sana. Asema ad-da'watu salafiyatu qawiyatun binafsiha, da'wa salafia alhamdulillah ina nguvu kwa nafsi yake, yaani da'wa salafia haina dosari, manhaji ya ahlu sunna. Wallahi billahi tallah, hili twalitangaza ulimwenguni, walimwengu waelewe. Kila ambaye anachuki na manhaji ya sunna wal jamaa, kila ambaye anabeza kwa jina la Wahabi, anabeza kwa jina la hivi, kila ambaye anabeza kwa kubeza, twawaambia mutu bighaidhikum, kufeni na chuki zenu. Lakini wallahi manhaji ahlu sunna haina dosari ndani yake, ni manhaji ya kitab na sunna kwa ufahamu wa salafu saleh, hakuna dosari ndani yake. Dosari nitakuwa nayo mimi ninayezungumza, ninayejinasibisha na manhaji, lakini sio manhaji. Dosari atakuwa naye mlinganizi wa manhaji, lakini sio manhaji. Manhaji iko sawa, iko safi, wala watu wasibabaishwe. Sheikh anasema manhaji ina nguvu, wa ulamaiha wa duatiha, na maulama wake na walinganizi wake. Lakini haula, pigeni mstari haya maneno. Haya maneno atamka Sheikh Ali Al-Halabi, huyu ni mwanafunzi wa Sheikh Al-Albani, katika wanafunzi wakubwa wa Sheikh Al-Albani. Anasema hivi, lakini haula, lakini hawa, bismi salafia, kwa jina la usalafi, sisi ni masalafi. Sikiza maneno haya, huyu shekhe ni shekhe wa kisalafi anayezungumza maneno haya, kama vile Fauzani tulimuona asemaje, lakini haula, lakini hawa, bismi salafia, kwa kupitia jina la usalafi, khadhalu salafia, wameudhalilisha usalafi. Sasa hivi imekuwa hao wangombana wenyewe kwa wenyewe, au hivi na hivi, yani imekuwa unadhalilika usalafi, inadhalilika sunna kwa kupitia wao. Anasema wafarraqu salafia, na wakawagawanya masalafi, wakawagawanya watu wa sunna. Wanasalullah an yahdiyana wa iyyakum wa iyyahum ila sawa'i sabil. Kisha shekhe akasema tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze sisi pamoja na wao katika njia sawa sawa. Nukta ya mwisho ambayo nataka kufungia sehemu ya kwanza ya muhadhara huu, Leo hapa hamna kuchoka, msichoke kabisa, ndio kwanza bado kabisa kabisa, muelewa? Bado kabisa, yani sijasema kitu kabisa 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 kabisa, bado kabisa kabisa. Nimetoka Zanzibar nimekuja huku. Niombeni Allah nipe nguvu nisipate kigugumizi, manake mara napata kigugumizi kina katika kati na kati. Leteni maji mengine. Sasa msikilize Sheikh Fauzan anavyosema. Sikilizeni vizuri. Mimi nanukuu kauli za wanavyoni tu basi, wala sitengeza changu. Sikiliza Fauzan anasema, anaulizwa swali hivi. Hii ndio nukta ya mwisho nadhani tuamalizie hii sehemu ya kwanza, tuingie sehemu ya pili ya kutaja wanavyoni wetu wa kisalafi wanajiweka mbali na viongozi wakubwa. Si kwamba si masalafi, ni masalafi, lakini tunajiweka mbali na tabia hii, tunajiweka mbali na manhaj za kijadida zilizoingizwa katika usalafi. Basi hivyo tu. Lakini ndugu zetu twawapenda wallahi, kama kutakuwa kuna jambo la kheri kuwafikia Waislamu mbalimbali, twawataka liwafikie wao kwanza, Ahlus Sunna wal Jamaa, kisha ndio liende kwa Waislamu wengine. Ndugu zetu twawapenda sana, watusaidie katika kueneza sunna. Sasa sikilizeni Fauzani huyu anaulizwa hivi, ni nini nasaha zenu kwa wanafunzi wenye kutafuta ilmu ambao, sikiza swali, inshaghalu fi tabdi'i, wamejishughulisha katika kubidiisha watu tu, fulani mtu wa bid'a, fulani mtu wa bid'a, fulani mtu wa bid'a, fulani mtu wa bid'a, watatabu'i zallati ulama, na wanajishughulisha katika kufuata makosa tu ya maulama. Barahiani na hivi, Barahiani ana taasisi inaitwa Ibn Sina, hapo hapo amemkamata, hapo hapo amemkamata. Ehe, Barahiani ana nini jingine? Barahiani ana hivi na hivi, wakamkamata wakamsokota, maskini mzee wetu Kigogo. Allah akipe afya na ampe umri mrefu na amwafikishe kutenda matendo mema katika umri huo. Kigogo kimeandika kijitabu kidogo kina kurasa 48, wote vichwa vinawauma, wanamuomba adondoke yule. Akidondoka Barahiani, Allah atatupa umri sisi, tunakuja, tunakuja baba, hivyo hivyo tunakuja vile vile alivyokuwa Barahiani, bado mvi tuna ndevu zibadilike rangi hapa, lakini Barahiani mdogo tupo, hakuna hapa kuachia hii, haiachiwi, tutakwenda nayo bega kwa bega. Mimi sisemi changu, mimi nitasoma maneno ya wanavyuoni tu basi. Yaani ukitaka kunipinga pinga hapa, خلاص wapinge hawa. Fauzani anaulizwa, watu nasihi nini kwa watu wenye tabia hizi? Tabia zipi? Wanafuata makosa tu ya wanavyuoni. Waduati as-sunniyin as-salafiyin, angalia, wanapenda kufuatilia makosa ya watu wa sunna na masalafi. Wanshaghalu bidhalika an ilm, wakajishughulisha na jambo hilo wakaacha kutafuta ilmu. Wao wamekita hapo tu, Barahiani hivi, Barahiani hivi, kwenye mitandao Muhammad Bachu hivi fulani, yani wako hapo tu wao. Wahum yazumuna, hapa ndo nataka mpazingatie. Sikizeni Fauzani anajibu nini anapoulizwa hili swali. Asema na wao wanadai annahum yasiruna ala tariqati Salih al-Fauzani. Wakiambiwa wanasema sisi maulama wetu wakubwa ni miongoni maulama wetu ni Sheikh Saleh Fauzani. Sikiza Sheikh Fauzani anavyotetea usalafi, watakuletea kauli pale, Fauzani kasema manhaji usalafi hivi hivi hivi. Wewe unanywea hapa, da, kumbe usalafi Fauzani salafi kweli kweli. Fauzani si shekhe wetu. Sheikh anaambiwa hawa wajinasibisha huu uovu wao wanaofanya huu, wajinasibisha na wewe na wengine katika wanavyuoni wa ghairihi min ahli ilm. Sikiza jawabu lake Sheikh anasema kwa ufupi kabisa, short and clear, hadhihi fitnatun wa aliyadhu billah. Sheikh anasema huo ni mtihani, Allah tukinge nao. Mnaelewa? Huu ni mtihani, Allah tukinge nao. Upi huo? Kufarakanisha watu, kukata watu, kutenga watu, kufuatilia makosa ahlu sunna wal jamaa. Hawajawahi kuja hata mmoja, hata mmoja, hata mmoja. Mimi naanza kufanya da'wa mwaka 2013, ndio mwanzo naanza kusomesha 2013 mpaka leo, alhamdulillah, shakata miaka 6 7 hivyo. Sheikh wetu Barahiani miaka hiyo 90 huko, sisi twazaliwa wachanga, watu washabobea washabua mawe kwa sunna maskini zamani huko. Mpaka hivi leo nakwambia hakuna hata mtu mmoja, hata mtu mmoja aliyewahi kuja akanikabili akanambia, akhi, unakosea kwenye jambo fulani. Hamna, hamna, hakuna. Sasa anasema hadhihi fitna wal iyadhu billah, hii ni fitna, Allah tabaraka wa taala atukinge nayo. Al-inshighal biuyubi nnas, kujishughulisha na dosari za watu, watanfiri min alulama, na kuwakimbiza watu wasiende kwa maulama, msimsikilize fulani, wa min talabati alilm, Na kuwakimbiza watu wasikae na wanafunzi wenzao, msishirikiane na wanafunzi wa mahali fulani. Wa minaduati ila Allah, na kuwakimbiza watu wasikae na wale walinganizi wa ahlu sunna wal jamaa. Hadhihi fitna, Sheikh anasema hii ni fitna, fala yajuzu alamalu biha, haifai kuifanyia kazi, haifai kufanya hivyo. Wala mutabaati man ya'malu biha, piga mstari, wala haifai wewe na mimi kuwafuata wanaofanya hivi. Haya maneno Sheikh Fauzani, sio mimi. Yani wewe ukiwa unajitenga nao majadida hawa, wallahi upo katika kufuata manhaj za maulama wetu. Fauzani anasema wala kujitenga wala haifai kuwafuata wale wenye kufanya hivyo, hatutowafuata abadan kwenye hilo. Anasema alwajibu tanasuh baina almuslimin, ad-dinu nasiha, ni wajib kunasihiana baina ya Waislamu kwa sababu dini ni nasaha. Alwajibu taawun ala albirri wattaqwa, ni wajib kusaidizana juu ya wema na uchamungu. Alwajib alamal bililm, ni wajibu watu wafanyie kazi ilmu zao. Amma an nanshghila bifulanin wa fulanin wa allan, ama kwanza kujishughulisha fulani kasema hivi, fulani kasema hivi, nani kasema hivi, nao wote ni ahlu sunna kwa ahlu sunna. Wanunaffir, na tukawakimbiza watu wasikae na wanaovioni. Hadhihi ghiba, huu ni usengenyaji wala sio dini. Afaman zuyina lahu suu amalihi faraahu hasana, Allah anasema mumewaona hawa waliopambiwa matendo yao mabaya, wao wanayaona mazuri. Fauzan anazingatia uovu huu kuwa ni usengenyaji. Hadhihi ghiba walghibatu kabiratun min kabairi dhunub, na usengenyaji ni katika madhambi makubwa makubwa. Wala tuslih shay'an, piga mstari, piga mstari. Fauzan anasema wallahi haya hayatengenezi chochote. Toka tumeanza na uchafu huu, pigeni tathmini, tumepiga hatua kiasi gani watu wa sunna toka yameanza haya. Lau ingelikuwa tuko pamoja tunanasihiana kwenye makosa, na mtu wa sunna bwana, asikwambie mtu bwana, ukimwambia kosa lake mtu wa sunna kwa adab na hishma, wallahi billahi tallahi, mtu wa sunna hafanyi inadi. Hakuna mtu wa sunna ambaye anafanya inadi. Watu wa sunna wote wanatafuta dalili iko wapi, washike, twende mbele. Mtu wa sunna akatai, anasema wala tuslih shay'an, haya mambo hayatengenezi chochote. Hadhihi tashattut, hadhihi tushattit wa tufsid, haya mambo yanapasua watu na yanafisidi. Faman ra'ayna alayhi khata'a, yoyote tukimuona ana makosa katika Uislamu au naqsa au ana upungufu, nunasihuhu, tunamnasihi, imma bilkitabati lahu, imma tutamwandikia maandishi, wa imma bilmushafahati lahu, au imma tukabiliane naye mazungumzo hivi, mushafaha, mdomo kwa mdomo, wa imma annana najlisu, na imma tukae naye. Anasema wa amma annana najlis, ama kwamba sisi hatumnasihi wala hatumwandikii, lakini tunaweka vikao, wanaghtabuhu, na tunaanza kumsengenya. Hadha haramun, hili jambo wallahi ni haram. Walladhi yatarattabu alayhi tafriqu almuslimin, na kinachojitokeza kwenye mambo haya ni kuwagawanya ahlu sunna wal jamaa, wa tanfiri nnas an talabati alilm, na kuwakimbiza watu wasiende kutafuta ilmu. Watu watajizuia kwenda kusoma katika vituo fulani, pengine wangekwenda wangepata ilmu, lakini kwa sababu ya wao washawaambia msiende kule. Anasema haya ndiyo natija ya mambo haya. Anasema fala yajuzu hadha al-amal abada. Fauzan anasema halijuzu tendo hili milele, sio kwamba leo tu kesho linajuzu. Hamna hiyo katika Uislamu, katika manhaji ya salafi hamna, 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 haijuzu milele. Kisha akasema wa haulai kadhabu alaina, hawa watu hawa wametusingizia uongo sisi. Sikiza vizuri, pale alipoambiwa hawa watu wajinasibisha wapo katika mwenendo wako, wasema sisi masalafi na Sheikh Fauzani Sheikh wetu naye anapinga uhizbi, anapinga unini, anapinga unini. Sikiza Sheikh anasemaje? Asema kadhabu alaina, wallahi wametusingizia uongo, wa ala ghairina, na wamewasingizia uongo wingi katika mashekhe kwamba eti sisi tunaunga mkono ujadida huu. Wametusingizia uongo. Anasema yaquluna hadhihi tariqat fulan, utawasikia majadida wanasema Hii ni njia na manhaji ya Sheikh fulani, wanataja mashekhe. Na kwa sababu wengi katika sisi haturudi kwa mashekhe kusikiliza fatawa zao na kusoma vitabu vyao, au awamu nas wanaona ni kweli Sheikh Fauzan bwana, Sheikh Fauzan bwana, wanasema hii ndiyo manhaji ya Sheikh fulani. Na Sheikh fulani anasema la, Fauzan anasema hapana, nahnu nuhadhiru min hadha, sisi tunatahadharisha jambo hili. Maulama wetu hawa wanasema sisi tunatahadharisha jambo hili fi muhadharatina, katika mihadhara yetu, wa fi kutubina, hata katika vitabu vyetu tukiandika twawatahadharisha watu na ili nuhadhir min hadhihi tariqa, wallahi sisi twawatahadharisha watu kutokana na njia hii. Hii ni sehemu yetu ya kwanza ya muhadhara wetu ambayo tulikuwa twazungumza tabia mbaya hizi ambazo wako nazo baadhi ya Ahlus Sunna wal Jamaa, kisha wakazinasibisha tabia hizo kwamba zimo katika manhaji Ahlus Sunna wal Jamaa. Sasa anasema Allah tabaraka wa taala, aya hii ndio tutegemea katika sehemu hii ya kwanza. Allah anasema afaman zuyina lahu suu amalihi faraahu hasana, hivi umewaona au umemuona yule ambaye amepambiwa tendo lake baya, yeye mwenyewe akaliona kuwa tendo hilo ni zuri, hali ya kuwa tendo hilo ndugu zangu ni katika matendo mabaya. Haya, tunadhini kwanza uniende tu. Ha? Twende. Haya. Tuelewana vizuri? Hiyo ni sehemu ya kwanza.